Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yep, Blue Monday, Jumatatu kumekucha salama kabisa mpenzi mtazamaji. Leo hii tarehe ni 13 mwezi wa kwanza 2020. Mpenzi mtazamaji, karibu sana nikuletee vichwa hivi hapa vya habari vya magazeti haya hapa. Mpenzi mtazamaji, tumshukuru Mwenyezi Mungu kumekucha salama kabisa mpenzi mtazamaji. Leo hii hapa Jumatatu kama nilivyokuambia ni tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2020, wenyewe wanaita 2020. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia wanagawanyika kwa mbili. Mpenzi mtazamaji, basi bwana, mimi sikuletee mbwembwe nyingi leo Jumatatu njema kabisa hii nikuletee vichwa hivi hapa vya haya magazeti ambayo yamejitokeza nchini Tanzania mpenzi mtazamaji. Na leo Jumatatu basi waga ni gazeti la Ijumaa Weekend ndio linakuwa liko hewani hapa. Basi tuanze nalo hili hapa, wanakuambia mapinduzi ya koleza vita ya Urusi huko Zanzibar, wanakuambia jipange na pepa, nunua gazeti hili hapo ili uweze kupata maswali ya biology kwa wale wanafunzi. Mpenzi mtazamaji, shule zimefunguliwa hizi hapo, basi hiyo ni fursa kwenu mpenzi mtazamaji. Basi wanakuambia Hamo aonywa madawa ya kulevya, anakuambia meneja wake acharuka ile mbaya. Kama unavyoona hapo katika habari picha, mtu akula sana vitu, wenyewe wanakuambia vijana wa siku hizi wanakuambia anakula vitu sana, unaona ingawa anakuambia hizo ni sigara, ni mambo ya shooting nini kwenye video, lakini sasa ndo kama gazeti la Ijumaa ile hapo anakuambia ameonywa madawa ya kulevya kwa staili hii hapo. Twende katika ukurasa wake wa nyuma, anakuambia hiki ndicho kilichovunja ndoa ya Stamina. Wanakuambia mauaji yazidi kutikisa, mume adaiwa kumchinja mke kama kuku. I say, anakuambia mtoto auawa kinyama, achinjwa ngozi, achinjwa itakuwa achunwa ngozi. Basi sawa, tuachane na gazeti hili la Ijumaa Weekend ambayo na habari hii ya kusikitisha. Basi tuende katika gazeti la mchezo hili hapa, nakuambia kumbe Eymael alitoswa Simba Sport Club mapema kabisa, anakuambia dau lake hatari, Yanga yashusha kocha mwingine. Wanakuambia Tanzanite yaifyatua Burundi 5. Wanakuambia fainali leo Jumatatu, Simba pamoja na Mtibwa Sugar ni saa 2:15 usiku. Wanakuambia usajili wa nyota 7, anakuambia ile kadi ya Aubameyang gumzo Ulaya. Wanakuambia kimenuka, Msimbazi yatibua dili la Koltei. Wanakuambia huku Kagere kule Kibaya mnapigwa. Umeona katika ukurasa wa nyuma hapa wanakuambia Man United yaweka mzigo mezani kwa Fernandes. Wanakuambia tulieni, hizi dili 7 kuna moja itatiki tu Januari hii, kama unavyoona hapo katika habari picha, jamaa anawaambia tulieni. Basi tuta katika magazeti ya Hard News na tunaanza na gazeti hili hapa la Mwananchi, wanakuambia waandamana wataka viongozi wa juu Irani wajiuzuru. Pia nakwambia chanzo cha homa ya ini yaibua sintofahamu huko Moshi. Wanakuambia jinsi mikoa ilivyochuana matokeo kidato cha 4. Wanakuambia Kilimanjaro haishikiki, Dar es Salaam yatoa wanafunzi wengi waliopata 0 na daraja la kwanza. Anakuambia Mhirwa asema hajaridhika na hali ya elimu Kilimanjaro. RC Mtaka ataja kinacho ubeba mkoa wa Simiyu. Anakuambia hapa Rais Shein atoa ahadi kuongeza mishahara. Anakuambia Magufuli aonya wanaozusha watu kupotea. Anakuambia Kubenea alivyozichambua tuhuma za meya wa Dar es Salaam. Ukurasa wa 3 unaikuta hiyo habari katika habari picha. Huyu hapa napenda kumuita Komando JPM akisalimiana na rais wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar Dr. Shein siku ya jana hiyo. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Tanzania yajiweka pazuri tennis Afrika, mbinu kuzibeba Simba pamoja na Mtibwa ni hizi hapo. Katika gazeti la Mtanzania wanakuambia kizimbani kwa kudai amekufa ili apate mafao. Wanakuambia Aubameyang amwomba radhi Neymar. Hapa anakuambia miaka 56 ya mapinduzi, Dr. Shein atoa onyo. Anakuambia asema Zanzibar ni nchi ya mapinduzi haiwezi kuvurugwa. Anakuambia makusanyo ya mkosha mbioni kuongeza mishahara. Anakuambia Anakwambia Kubenea ataka mchakato kumuondoa meya Dar es Salaam urudiwe. Pia anakwambia OCD, anakwambia ofisa ushirika matatani kwa tuhuma za rushwa. Pia anakwambia Diamond awaza kupagawisha Qatar 2022. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Jux atamani mtoto wa kike. Pia anakwambia Simba Mtibwa Sugar kumaliza ubishi. Wanakwambia Tanzania yaichakaza 5-1 Burundi. Katika gazeti la Habari Leo wanakwambia anayedaiwa kutapeli viwanja 51 miaka 7 iliyopita anaswa. Wanakwambia sakata la meya Dar es Salaam lachukua sura mpya. Mafanikio 14 ya mapinduzi Zanzibar, vyakula vya panda, Bashe atoa matumaini. Wanakwambia hapa neema yazidi kumshukia kijana aliyefanya maajabu kidato cha 4. Anakwambia Mtibwa kuvunja mwiko kwa Simba pa mapinduzi leo. Katika ukurasa wa nyuma anakwambia Diamond Nandy Harmonize waangukia pua tuzo MVP. Anakwambia Mtibwa Simba ni fainali ya kisasi mapinduzi leo. Anakwambia under 17 wanawake wajiweka pazuri kombe la dunia. Gazeti la Nipashe hili hapo anakwambia profesa aona tatizo kasi ongezeko la watu nchini. Anakwambia marufuku ujenzi wa nyumba bila kibali. Anakwambia ni maeneo yote mjini. Waziri afunguka kuhusu utaratibu mzima. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hiyo hapa habari. Anakwambia Shein adokeza ongezeko la mishahara. Chadema sasa yapania majimbo Dodoma 2020. Katika ukurasa wa nyuma hapa anakwambia Mourinho akili Spurs haitasajili. Anakwambia Tanzania mwenyeji kombe la Kagame. Hapa anakwambia Simba ni kombe tu. Anakwambia ni marudio ya fainali ya mwaka 2015. Kaumwila asema ni fainali ngumu ila Mtibwa Sugar itapambana. Katika ukurasa wa mbele kabisa gazeti la Majira unakwambia mume amua mkewe kwa kudai madai ya kuchepuka, fedha za wamachinga za msimamisha afisa kazi. Anakwambia Shaka awashukia wanaobeza mapinduzi. Anakwambia Simba Chawene akifunga kiwanda cha nondo. Wanakwambia watakaochezea amani Zanzibar waonywa vikali. Anakwambia Rais Shein asema suala la kudumisha amani halina mbadala, anika mafanikio ya miaka 56. Rais Magufuli, Mwinyi, Mkapa, Kikwete wapamba sherehe. Anakwambia sakata la meya Dar bado pasua kichwa. Katika chini hapo anakwambia Chadema yapaza kilio cha katiba kwa Rais Magufuli. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Tanzania wasichana under 17 wafanya kweli taifa, waitandika Burundi bila ya huruma. Wanakuambia Simba Mtibwa Sugar kuwapa raha wa Zanzibari leo. Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia mmiliki ba Bunia alia CCM kuhujumu. Wanakuambia polisi Tabora wadaiwa kuwakwaza madiwani. Anakuambia ni fainali ya udambwi leo. Anakuambia bei ya vyakula inatisha. Naibu waziri asema ukishindwa kununua unga mchele kula muhogo. Ukurasa wa 4 unaikuta hiyo habari. Wanakuambia mkimng'oa meya ofisi haikaliki. Anakuambia Dr. Shein asamehe wafungwa 19, Mnyika amvaa Rais Magufuli. Katika ukurasa wa nyuma wanakuambia Simba pamoja na Mtibwa Sugar ni fainali ya udambwi leo. Under 17 wasichana waipiga Burundi mkono. Umeona? Haya, twende katika gazeti la Uhuru wanakuambia TBS yaanza msako wanaouza bidhaa ya chakula bila kusajiliwa. Pia anakuambia hapa Dr. Shein atema cheche asema hatutamchekea atakayejaribu kuharibu amani ya nchi yetu. Ayajivunia kuimarika kwa uchumi, kuongezeka ajira, afikiria kupandisha mishahara kabla ya kuaga. Anakuambia Simba Chawene akifunga kiwanda cha nondo cha Wachina. Anakuambia hapo wamiliki mabasi mikoani waamua kushusha nauli, waliotafuna fedha za vitambulisho waamriwa kuzirejesha. Anakuambia shule kongwe za serikali zaendelea kujitutumua. Simba pamoja na Mtibwa fainali ya kibabe. Katika ukurasa wa nyuma anakuambia Simba Sport Club Mtibwa ni fainali ya kibabe, bingwa kuvuta milioni 15. Tanzania ainyoosha Burundi mabao 5-1. Yanga Sport Club inatia raha.
Basi tumalize na gazeti la Parara Jiji, wanakuambia shaka mnaobeza mapinduzi ruksa kuhama nchi. Anakuambia miaka 56 ya mapinduzi Zanzibar, Shein aonya avunja ukimya, kasi ya ukuaji wa uchumi Zanzibar, asisitiza misingi ya kudumisha muungano, azungumzia uchaguzi, elimu na matibabu bure, waajiri wasiolipa michango ya NSSF kushtakiwa. Ukurasa wake wa nyuma anakuambia kocha aliyekataa Zamalek atua Yanga, wanakuambia Simba Mtibwa kazi moja leo. Mpenzi mtazamaji, Tanzania under 17 yaipiga Burundi 5-1. Hapo magazeti mpenzi mtazamaji, Jumatatu njema kabisa hii hapa tarehe 13 mwezi wa kwanza 2020. Asante sana kwa kuwa na mimi, nikutakie siku njema.